Kubwa kwa ekari 5. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu unatekelezwa kwa muda wa miezi 6, lakini kutokana na changamoto za mvua mradi huu tuliongeza muda na sasa unatarajiwa kukamilika rasmi tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii unayoiona ndiyo ramani ya eneo hili litakapokamilika, na eneo hili litakuwa na ambao tayari tumeshaanza na tuko katika hatua ya ukamilishaji. Tumejenga jengo la utawala, jengo la soko ambalo litakuwa linahudumia wanunuzi wakubwa wholesale pamoja na wadogo wa rejareja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia kutakuwa tumejenga jengo kwa ajili ya kukaushia samaki na dagaa ambao utafungwa mtambo ambao utakuwa na uwezo wa kukausha dagaa tani 10 kwa siku. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tumejenga jengo la kuzalishia barafu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barafu ina uhitaji mkubwa katika eneo la Chato lakini na maeneo yanayozunguka. Kwa hiyo tunategemea wavuvi watapata huduma hii muhimu ambayo sasa hivi haipatikani. Lakini pia katika jengo hili kutakuwa kuna sehemu za kuhifadhia za ubaridi, kwa sababu ni muhimu sana. Kulikuwa na upotevu mkubwa sana wa mazao ya uvuvi hasa kipindi cha mvua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili linahitaji huduma za vyoo ambao jengo hili limejengwa, lakini pia kuna eneo la ulinzi, kwa sababu hili eneo litakuwa na fence. Fence ni muhimu kwa sababu wanaoingia na wanaotoka ni vyema wakafahamika na mapato ya serikali yakaweza kupatikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tumeweka jengo kwa ajili ya huduma ya chakula ambao babalishe na mamalishe watahudumia, na tunatarajia kwamba watu wa kwanza kabisa kupewa watakuwa ni wale ambao walikuwa kwenye mwalo wa zamani ambao watakuwa wanahamia hapa, ambao wataweza kupewa kipaumbele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu utakuwa na faida kubwa, utakuwa na faida, utasaidia sana upungufu wa upotevu wa mazao ambao sasa hivi unakadiriwa kufika 40% mpaka 60% hasa kipindi cha mvua. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu utawezesha kupunguza upotevu wa mazao, lakini utawezesha kuongeza mapato na kipato cha wananchi mmoja mmoja. Mradi huu unakadiriwa unaweza kutengeneza ajira 1400 kwa kuanzia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Katibu Mkuu naomba kuwasilisha.